Ya msingi yatatuongoza. Yohana 17. Andika maandiko hayo wakati watu wanaandika kule, watu wa mitambo. Yohana 17. Sante rafiki yangu. Sante mzee na katibu wetu wa kanisa kwa kupambana kuweka mambo haya. Sante mzee Kitoi na wachungaji pale na mzee Kalinga. Santeni praise. Sante kwaya yetu nzuri, Mama Pasco, asante. Mathayo 17 mstari wa 21 mpaka wa 23. Haya maandiko natamani tukayasome haya leo. Matendo ya Mitume, hapo ndio kipimo chetu. Napotaka moto, napotaka maajabu yatokee. Nataka Mungu aseme kama alivyosema kwanza kwenye kipindi cha agano lile, wakati kipindi cha agano jipya kabisa. Natamani na naamini anafanya na atafanya. Matendo sura ya kwanza, andika hapo kama mawili hivi. Matendo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14. Matendo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14, mkato au nikupatie tena Matendo, utasoma andiko matatu. Hiyo umeandika, kama unaandika unasema amina. Hiyo umeandika, safi sana. Nyie watu wazuri. Matendo tena 2 mstari wake mmoja tu unatosha. Matendo 2 mstari wa kwanza unatosha. Matendo 2 mstari wa kwanza unatosha. Alafu tunamaliza sasa. Asante rafiki yangu. Asante sana we jamaa. Asante sana. Tutasoma wote hapa kwa spidi kali. Na Matendo 4:29. Matendo 4:29 mpaka 37. Tutafika, tutaishi hata njiani, si mbaya. Tuanze kusoma, nitoe kielelezo alafu tuhubiri. Matendo, tunaanza Matendo 1 basi, au tuanze Yohana? Umeamua tupende hii? Haya, amependa tufanye hii. Matendo 2:1 ndio inaanza. Ilianza Matendo 1. Matendo 1:12. Shida yao TV hairudi nyuma sijui. Haya. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Unaona maneno ile? Walikuwa wote. Neno nataka walikuwa wote. Tunazungumza nguvu ya kuambatana. Ina mambo gani na kuleta moto na kurudisha power, nguvu ya Pentekoste tunaona hapa. Walikuwa wote. Point natafuta ni moja. Walikuwa wote, walikuwa wote mahali pamoja. Walikuwa wote mahali pamoja. Ile siku ya Pentekoste. Aha, ametupeleka mbali sana. Lakini turudishe mwanzo sasa. Matendo 1 pale 12 14 ametupeleka, naomba tupeleke pale. Ina maana sana. Tunatakiwa tuanze pale tuje hapa. Alitakiwa tuanze Yohana tuje pale tumalize hapa. Lakini hamna shida, bado Yesu ni Bwana. Haya, kisha wakarudi. Ona maneno hapa. Wakarudi. Wapi? Waliotoka kumuona Yesu akipaa. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu. Hii ni matendo hiyo. Kutoka mlima ulioitwa Mizeituni, ambapo Yesu alikanyaga pale na akaona wingu linampokea. Sasa wakati wanarudi sasa, ile anasema ulio karibu na Yerusalemu wapata mwendo wa Sabato. Hapo katikati kuna majina yao tunaweza kuyaruka bila shaka. 13. Hao wote walikuwa, hiyo ni tamu. Asante we jamaa, amejaa roho sana. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja, wote kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao. Wanawake walikuwepo pia kama leo, na Mariamu mama yake Yesu Kristo Masiha alikuwepo naye na ndugu zake. Amina. Maliza Yohana 17. Yohana 17, maliza babangu pale. Twende Yohana 17, alafu twende kwa kielelezo kifupi, alafu tunaenda kwa Injili. Tunahubiriana, tunaenda nyumbani, tunajaa Roho Mtakatifu. Haya. Yohana 17 tusome wenyewe TV hiyo hapo sasa. Maneno hayo tunaweza kusema wote. Wewe soma kwenye Biblia yako, kwenye simu yako, kwenye iPad yako, sijui iwe kama ya kwetu, iwe tu haina jina zuri, iwe haina jina zuri, sihitaji usije mtu akakazika.
Simu haina jina zuri kama yangu, ya soma ya kwako kwenye iPhone ngapi, sijui 2014 16 X, sijui ni ya kwako. Soma pale, lakini usiangalie message inaingia. Message inaingia unaacha. Tunasoma Biblia. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha fika. Mbona umetupeleka mwanzo sana? 20, nadhani 21 itakuwa na upako. Tumesema mangapi? Huyu katuanzia mwanzo sana. 21 mpaka 25. Asante. Mama yangu yuko makini. Baba, twende studio. Asante. Wote wawe na nini jamani? Kama nini? Wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Bado sijapata utamu, endelea kidogo nisikie utamu pale. Twende 22, sawa. Nami inaanza umoja, inaanza kuambatana. Alafu ukiona kuna kuambatana, tegemea utukufu, the glory. Tegemea utukufu. Biblia inasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na nini sasa? Wawe na umoja kama sisi vile tupo. 23 inasemaje? 23, mimi ni ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ulimwengu ujue ya kuwa wewe ndiye uliyenituma ukawapenda wao. Kuna neno penda tutaona baadaye, kama ulivyonipenda mimi. Amen. Asante Baba Kitoya alishaomba. Sasa andika tafsiri hizi mbili tatu, alafu niseme kwa kielelezo. Niseme kwa kielelezo au nianze kielelezo? Amna. Tuanze kielelezo, tuanze kielelezo, tuanze tafsiri. Ipi tamu? Kielezo, tafsiri? Tafsiri. Nataka vitu mpate. Tuanze vitu, maana hivi vipo fimbo, sitandiki mtu leo. Amna, tulichapwa madrasa inatosha. Hapa ni amani. Kiboko chetu ni Roho Mtakatifu. Ukishindwa kuelewa ustazi mwenzangu, basi tena Roho Mtakatifu anakutandika utandikiki. Basi hatutumii viboko. Hiyo ni kielelezo. Nini maana ya kuambatana? Nini maana ya kuambatana? Mke wangu yuko sawa, ameambatana na mimi hapa. Mnamuona? Mnamuona Epi? Haya. Hey. Haya, yuko sawa Epi. Ameambatana mimi hapa. Namba moja, nini maana ya kuambatana? Namba moja, ni hali ya kung'ang'ania kwa lengo. Ni hali ya kung'ang'ania. Naenda taratibu, watu wanaandika, watu wa Yesu, waheshimu watu wa Yesu, heshimu watu wa Mungu. Ni hali ya kung'ang'ania. Hali ya kung'ang'ania. Wewe jamaa ungekuja kupiga picha, mimi ningekuruhusu wa TV, njoo na kuruhusu piga picha ili unisaidie kuweka vitu kurusha baadaye. Na kuruhusu, yuko wapi jamaa yangu? Alikuja kupiga picha juzi. Njoo watu wa mitambo, njoo tu, mimi nakuruhusu. Piga, alipiga picha papa, anasaidia, atasaidia kuonesha maandiko kule tukiwa naenda na speed. Si unajua eh? Hapo kitapata moto kichwa changu sasa hivi na Roho Mtakatifu. Kikipata moto mnaweza mkakosa maandiko mengine. Nataka muandike, njoo rafiki yangu wewe, kamanda wangu huyo. Piga, alafu wenyewe wanafanya mambo yao. Piga kwa laza zako, hamna mtu anakukwaza. Mimi naendelea kuwapa ya kwao. Ni hali ya kung'ang'ania kwa lengo la kulinda agano, mkato, makubaliano au mapatano au maslahi mapana bayana ya watu wawili, kikundi, unaweza kuongezea unavyosikia, taasisi, jamii au taifa. Ni hali ya kung'ang'ania kwa lengo la kulinda agano, mkato, au makubaliano, mkato, mapatano au maslahi mapana bayana ya watu wawili au kikundi au taasisi au jamii au taifa kwa ujumla. Tumeandika Dani, umepata hiyo? Hali ya kung'ang'ania Kuambatana ni kung'ang'ania. Si swala la kufanya kinyonge nyonge. Yesu anasema utukufu ule ulionipa Baba, natamani na wao wawe na wao waupate. Watapataje? Umoja, waambatane. Mbona anapiga moja? Umepiga zote? Haya. Ndio mambo ya smart na kumbe amesha smartika hapo. Haraka haraka. Andika Rutu. Andika Rutu. Ni andiko kitabu cha Rutu. Jamaa amepiga vizuri huyu. Kung'ang'ania. Kwa lengo la kufanyaje? Kulishika. Mbona ameandika yake? Kulinda. Kulinda agano au makubaliano au mapatano au maslahi mapana bayana ya watu wawili au kikundi au taasisi au jamii au taifa kwa ujumla. Hali ya kung'ang'ania. Kuambatana ni kung'ang'ania. Watu wa ndoa leo watanielewa sana baadaye, na hata maafisa una ndoa utaelewa tu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni hali ya kung'ang'ania. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, watoto wangu, vijana wangu, mitume wangu, tenashara wangu, ili jambo la kushikamana, ili jambo la umoja, ili jambo la kuambatana, ili jambo la kuwa mshirika wa madhabahu. Kama unataka moto wa Bwana, kama unataka maajabu, kama unataka ishara, kama unataka viwango vya mbingu kwenye maisha yako, acha nirudie hii sentensi tamu sana. Kama unataka viwango vya mbingu kwenye maisha yako, unataka viwango vya mbingu kwenye ndoa yako, unataka viwango vya mbingu kwenye huduma yako, iwe ni kwaya, iwe ni praise, iwe ni kanisa, iwe washirika, kama unataka viwango vya mbingu, viwango alivyotembea Yesu, viwango vya Roho wa Baba, viwango vya Mungu aliye hai, lazima ujifunze leo, lazima utamani sana kuambatana, lazima upende sana kuambatana na madhabahu, lazima upende sana kuambatana. Uking'ang'ania kuna vitu vitatokea. Haleluya. Rutu, tuashie TV Rutu. Rutu sura ya kwanza mstari wa kwanza wa 13. Kuambatana ni kung'ang'ania. Muda tulia kimya, tujae Roho Mtakatifu. Muda tulia kimya. Kama Yoshua alikunyamazisha leo, waombaji tusaidiane. Muda tulia kimya, tupate vitu vya mbingu leo katika jina la Yesu Kristo. Muda tulia kimya katika jina la Yesu. Muda tulia kimya. Rutu sura ya kwanza umetupatia? Aya. Kuanzia mstari wa 13. Habari ya wanawake wawili. Mmoja anaitwa Opa, nyingi kidogo hapa. Mmoja anaitwa Opa, mama yangu Opa, simpendi Opa, simpendi pendi Opa, simpendi Opa, simtaki Opa, Opa simtaki Opa, Opa simtaki Opa, hajui kuambatana Opa, hajui kung'ang'ania. Nampenda mama yangu Rutu, nampenda mama Rutu. Biblia inasema je, sasa mama, niongee kidogo hapa. Mama yetu Naomi akiwa na mume wake mpenzi, wakiwa na watoto wake wawili, madume mawili alitoka nayo kwao Bethlehem. Wakati njaa haiko, iko na njaa Bethlehem, kuna shida Bethlehem, mambo hayajakaa sawa. Mamangu Naomi na mume wake na watoto wake wawili Kilion na Malon wakaondoka wakaenda nchi ya Moabu, nchi ya Moabu. Wakatoka Bethlehem wakaenda njaa kali, wakaja mpaka Moabu hapa. Wakaja Moabu, watoto wake wawili wakaoa, akapata mmoja mke anaitwa Opa, mmoja mke anaitwa Rutu. Mabaya yakatokea kwa Naomi, mabaya yakatokea kwa Naomi, mume wake akafa Naomi, akapata machungu makali sana. Wakati machungu hajaisha, mtoto wake wa kiume wa kwanza akafa, mtoto wake wa kiume wa pili akafa. Mambo ya kule Bethlehem sasa, akasikia anaanza kunoga, njaa inapotea, mambo yanakuwa matamu. Akasema sasa nataka nirudi kwetu. Sasa anarudi kwao.
Wakati anarudi kwao sasa Bethlehemu, sasa anarudi kwao Bethlehemu, Biblia inasema akawaambia wale wanawake wawili walikuwa ni wakweze, sasa watoto wake wamekufa. Sasa atawaambia mtasubiri sasa, sasa mwende kwenu na waomba, mtasubiri niende kwetu nipate mume, niolewe, nizae tena, watoto wa kiume wazaliwe au wawe wakubwa, alafu mtasubiri. Naona ile maneno tumeanza, mmeona? Mtasubiri, mngejizuia msiwe na wanaume, la sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana analalamika. Nilikuwa na ndoa na watoto, umetoka kwangu, analia. Sasa twende, achana malio yake, atubiri malio yake, achana na malio ya mama na hapo. Wao wakapaza sauti zao wakalia tena, Opa, Opa sikupendi kabisa. Opa akambusu mkoe, simpendi Opa. Kamtu Opa, kama kuna mshirika Opa, sitaki mshirika Opa hapa katika jina la Yesu. Tunataka mshirika Rutu leo kwa jina la Yesu. Tunataka mshirika Rutu leo. Tunataka Mpentekoste Rutu leo. Haleluya. Sasa Rutu, angalia Rutu, mama wa Biblia huyo. Rutu Moabu. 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 Sio Mwebrania. Sio Mwebrania. Sio Mwisraeli. Moabu. Rutu, sikia. Rutu akaambatana naye. Mstari wa 10, twende 15, 15 kaka. Naye akasema, tazama. Mama anamwambia binti yake mkwe, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, na wewe mwanangu fuatana naye. Maneno matamu nayataka kwa maisha yangu haya. Wazee mkipata washirika wanaongea maneno haya. Ukipata baba kama wewe ni mama anaongea maneno hayo. Ukipata watoto wanakuambia baba yao maneno hayo. Mzee Makenzi, watoto wakwambie maneno hayo. Babangu Mzee Makenzi, nimekuona pale. Haya. Naye Rutu akasema, usinisii nikuache nirejee, nisifuatane nawe. Ona nang'ang'ania. Amwambia mwenzako ameshaondoka, mimi siwezi nikazaa tena, ondokeni. Anasema usinishie, usiniombe usiniombe ni urudi kwetu mama. Utakapokwenda nitakwenda, utakapokaa nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu kuanzia leo, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Anaweka agano, ujue hapa atakuwa Mungu wako. Endelea pale utakapokaa, ukufa nami nitakufa, na hapo utakapozikwa mimi Bwana nitende na kuzidi, ila kufa kutatutenga mimi na wewe. Kung'ang'ania, kuambatana ni hali ya kung'ang'ania, ni hali ya kung'ang'ania, ni hali ya kugandamana, ni hali ya kugandamana sana, ni hali ya kugandamana. Ni kama kupe vile, ni kama gundi vile. Sasa hamna kuachiana. Anasema sikuachi mama, mimi ni mpagani, mimi ni Moabu, umeniunganisha, nimekuja kwa madhabahu, nimeunganishwa kwa madhabahu na mtu wa Ibrania, nirudi upaganini? Hapana, leo sikuache, kifo kitatutenga. Anakuapia mama, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kuambatana kwa mshirika wa madhabahu ni kung'ang'ania. Anasema piga ua, galagaza, mnakuwa piga piga pachimbike, afe mwenyewe mapepo na wachawi hapa, afe mtu hapa, piga piga pachimbike. Naambia hapa siondoke, hapa siondoke Kinondoni, kuna baraka yangu Kinondoni siondoke, kuna muujiza wangu Kinondoni siondoke, kuna majibu yangu Kinondoni siondoke, kuna mambo ya mbingu hapa. Baba atasema nami, Baba ataongea nami, Baba atanipa hitaji langu, Baba atanitokea, nitaimba kigeregere hapa, nitajenga gorofa hapa, nitakuwa na kampuni hapa, nitaendesha hapa, nitainuliwa hapa. Usinisi Baba Swai niondoke, usinisi wachungaji niondoke hapa, wazee msiniondoe, nimekoja kwa madhabahu, ninang'ang'ania. Jamani, haleluya. Rutu anaambia mama, utaniua.
Utaniua mimi, kifo hapa ni kifo. Sirudi kwetu, nisamehe. Sirudi upaganini, siendi kwenye mahuduma yasiyokuwa na kichwa wala mkia, siendi kokote. Hapa hapa tutabanana hapa kwenye madhabahu. Mitume nao wakang'ang'ania, wakarudi na neno la Yesu, wakarudi mpaka Yerusalemu. Acha niongee, ningalisema nini kwa habari ya Musa? Kwa habari ya Musa Kutoka 33 kuanzia 14 na kuendelea, anamng'ang'ana na Mungu. Mungu anamwambia Mungu, kuanzia leo Baba, nimetembea umbali mrefu, nimejua niko peke yangu, ila sasa nimeshtukia, naomba sitakwenda mbele wala kurudi nyuma. Nataka uwepo wako unichukue kutoka hapa. Usipotuchukua uso wako na uwepo wako na mkono wako na mamlaka yako na moto wako na manguzo yako na mawingu lako, usipotuchukua siendi popote Baba. Akang'ang'ania Musa. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeng'ang'ania, uso wangu utaenda na wewe mwanangu, na nitakupa raha, nitakupa raha. Uso wangu utaenda na wewe. Umeng'ang'ania, umekomaa, umekaza, umeshikilia, nitakwenda na wewe. Naongea nguvu ya kuambatana. Tunapoambatana yako maajabu, iko ishara, iko miujiza. Na leo naona maajabu Bwana atakutendea, atatenda kwenye familia yako, atatenda kwenye ndoa yako binafsi, atatenda kwenye masomo ya wanao, atatenda kwenye biashara, atatenda kwenye huduma yako. Yesu atatenda. Hii Krismasi Baba atatenda. Huu mwaka mpya Baba atatenda. Jamani, haleluya. Kung'ang'ania. Musa anasema, Mungu, kama unataka niue, siondoke, niue. Mimi ndio nishang'ang'ania, naambatana na wewe. Kama unataka niue, niue, siendi kokote. Nampenda Petro. Kitabu cha Yohana sura ya 6, hatutasoma yote, nasikia tu yanatiririka. Yohana 6 kuanzia 68 kule mbele. Baada ya watu kukwazika na injili ngumu alihubiri Yesu, habari ya kula mwili wangu, hakula damu yangu. Yesu watu wakakwazika, wengi wakaondoka zao. Akawageukia, vipi na nyie wanangu, na nyie mnanigeuka, na nyie mnipendi bado? Petro akasema, waulize wengine, mimi niende kwa nani? Nitang'ang'ana na wewe Yesu. Kwako kuna uzima wa milele, kwako kuna uzima. Kwetu kuna matatizo, kwako kuna uzima. Ni uwe Yesu, kama unataka ni umisko, sikuachi, sikuachi mimi. Yesu akamwambia Petro, asante mwanangu. Yohana 6, Yohana 6. Napenda haya maandiko haya. Sipendi Wakristo wanasusa susa haraka, wanasusa susa haraka, wanavimba vimba haraka tu. Kwaya yao waimbage. Wewe ng'ang'ana, we komaaga. Komaaga wewe, nani ajuae? Komaaga na ibada. Komaaga tu. Kwani unafikiri ni kazi rahisi? Wewe ni kazi ngumu sana. Wenye huduma leo niwatie moyo. Ni kazi ngumu kukaa kwa Yesu. Ni kazi ngumu, nitaongea baadaye. Ni kazi ngumu nakwambia, hata hivi tunavokaa kule leo ni kazi, tunalelewa na watu. Hata kule ofisini mbona unakomaa, unakomaa na kazi hujaacha. Komaa kwa Yesu aliye hai. Hata kama ni wewe ni mshirika, shemasi wako mkali kama Gregory, komaa tu katika jina la Yesu. Usimwache Yesu, wewe komaa. Kuna baraka yake mbele. Wewe ng'ang'ania madhabahu, ng'ang'ania Yesu aliye hai, ng'ang'ana kwa Bwana aliye hai. Wewe ng'ang'ana hata kama kwenye kwaya, najua nyie mmeokoka sana, siamini kama kuna maneno makali sana. Hata kama utaambiwa makali, wewe komaa kwa Yesu tu, wewe komaa, kuna siku itaeleweka. Mwambie asante mwalimu, nitaimba vizuri. Najua mzee Mackenzie amejaa roho, sina mashaka naye, hawezi kutoa maneno mabaya. Na walimu sina mashaka nao, hata wakipitiwa, ambia mimi siondoki kwaya.
Anang'ang'ana hapa, anang'ang'ana, anang'ang'ana. Tena kesho akikusema leo, kesho kama inaanza mazoezi saa 7, unaanza saa 5 ushafika. Ng'ang'ana jamani, haleluya, haleluya. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Umeipata hisi, tupoteze muda kuanzia 68 na kuendelea. Acha niongee tafsiri ya pili hapa. Nini maana ya kuambatana? Andika hiyo. Ni hali ya kushikamana. Hali ya kushikamana, sio kung'ang'ana sasa, hali ya kushikamana. My God, my Lord. Hali ya kushikamana kwa kiwango cha juu. Nisaidie mitambo. Punde kidogo. Wale waliohudhuria wakamwendea, wakamwambia Petro, hakika na wewe. Wakamtaja sasa na jina, sio ishwa kufanana na jina, wewe unaitwa Petro, hakika na wewe mmoja wao, kwa sababu sikiliza, kuna vitu mmeambatana, mmeshikamana na Yesu. Unavyosema unaongea kama Yesu aliye hai. Yaani mmeshikamana kiasi kwamba kadri unavyokataa unazidi kufanana naye. Ameshikamana naye. Ni hali ya kushikamana, kuambatana, unashikamana hadi mnakuwa kitu kimoja. Kuna baadhi ya ndoa, nitaongea tafsiri ya tatu baadaye, hao wanakaa pamoja hadi wakitembea unafikiri mtu na dadake. Unaambia sister samani, mwambie kakako anisubiri. Mwambie huna adabu, nani kakako? Huyo ni mpenzi wangu wa moyo, barafu, my sweet, my apple, my angel. Kumbe sio kakako. Yaani mnashikamana mpaka mnafanana. Na kuombea kwa jina la Yesu aliye hai, ushikamane na baba yako Yesu aliye hai, shikamana na madhabahu, shikamana na roho ya Baba mpaka watu washindwe kuwatofautisha. Wakikuona wanasema mama mchungaji, mama mtumishi, mtumishi wa Mungu aliye hai. Haujawaambia Bwana asifiwe. Sijui wanajuaje wale watu, sijui wanajuaje. Na wewe wanakuitaga mchungaji, wanakuita mama mtumishi, Wanasema na wewe umeokoka okoka. Hiyo ni dalili ya kushikamana na nguvu za Roho Mtakatifu, ni dalili ya kushikamana na Yesu aliye hai, dalili ya kushikamana na madhabahu ya mbingu. Haujajitambulisha, wamejua, wanakuambia usituletee za ulokole hapa, hapa kazini, hapa ni kazi, mambo yako ya unoko ya ulokole peleka. Mbona sijajitambulisha? Nini kimetokea hapa? Wamejua ulivyoshikamana na Yesu aliye hai mpaka unanukia Yesu. Wachawi wanaelewa. Naomba kwa jina la Yesu aliye hai, watu wa mtaa wako wakaelewe jinsi ulivyoshikamana na Yesu aliye hai. Jamani, haleluya. Ngoja niwape hii ya wanandoa namba 3. Nini maana ya kuambatana? Ni moja ya njia ya kuonesha upendo, upendo wa juu sana. Kuambatana ndio njia pekee ya kuonesha upendo wa juu, upendo wa juu mwisho kabisa. Yani hakuna namna, hakuna namna. Sio tu kwa ndoa, nimewahi kukutana na marafiki wanapendana, wameshikamana, wameambatana, hujapata kusikia. Kabla sijaja kwa wanandoa, naomba andika andiko hili ili na wasio na ndoa, vijana rafiki zangu, wa dada kwa kaka, wasijisikie vibaya kwenye semina, wajisikie vizuri. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari wake wa kwanza mpaka ule wa 5 pale, kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Daudi na Jonathani, watu waliopendana hujapata kuona. TV unaweza kunirushia, nitabarikiwa kweli, nitabarikiwa sana. Nasikia upako unaongezeka. Samueli wa kwanza 18, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani. Angalia hapa, sio swala la ndoa hii, inaongea habari ya kuambatana, habari ya kushikamana, ni habari ya upendo wa juu kabisa. Achana na unafiki uliojaa kwenye makanisa ya leo. Wako watu wanapendana. Yonathani anasema roho yake ikaambatana na roho ya Daudi, ndoa wanakuwa mwili mmoja. Hapa roho zinaungana. Maajabu hujapata kuona. Roho zikaungana, zikaambatana, roho zao zikaambatana. Achana na urafiki wa kinafiki uliojaa kanisani leo. Anakusaidia tena kidogo, anaanza kukutukana, anakuandama. Kila mtu anajua kama alikusaidia. Sitasahau siku moja kanisani, sikwambii ni wapi, wewe nimesali makanisa mengi, usiseme ni kwa Bishop shauri lako. Sasa siku moja Babangu Sambo Anangisa amenilea, nimekuwa chini yake mabibu hapo TG. Nimekuwa chini ya babangu mwangalizi mwandamizi mkongwe, babangu Mwashambwa yuko pale Segerea, nimefanya naye kazi na akaniambia mwanangu, ndio mimi mchungaji wake msaidizi pale wa kwanza pale Segerea. Sasa nikaenda na kwa baba askofu, na kwingine nisaligi sehemu nyingine kama mbili tatu, na usisahau na mimi mtoto wa mchungaji nimesali na kwetu. Sasa unapajua ni wapi? Upajui. Sasa siku moja nikiwa na majanga, tuna majanga binafsi na shida tu binafsi, nikiwa nimeshakuwa mkubwa, lakini kwa hiyo la nyumbani tunalitoa, maana nilikuwa nimeshakuwa mkubwa na majanga yangu binafsi. Nikawa nimekaa kwenye maombi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yesu akaniambia utakufa mwenyewe, acha ujinga, utakufa, acha ujinga, acha upumbavu. Nimeweka watu duniani, nenda. Sasa nikakosea ujinga, sikumwambia tena Roho Mtakatifu nisaidie nimfuata yupi. Unaona ujinga huu. Nikaondoka kichwa kichwa, nikamfuata mtu mmoja, nikamwambia na shida zangu 1 2 3 4 5 mpaka 9. Jamaa akachukua, nikamwambia naomba zibebe. Nilikuwa nakufa kwenye maombi tu, Mungu kanitia akili nikufuate, naomba nisaidie. Jamaa akaniambia hamna shida, kitu kidogo sana hichi. Baada ya asubuhi, ilikuwa jioni, asubuhi yake kama saa 5 saa 4 narudi tena kwenye maombi, maana hamna cha kutumaini, sina ila damu yake Yesu. Narudi kwenye maombi sasa, naenda kujitakasa na kumwambia Yesu usiniache, usiniache Yesu. Nimeongea na mtu mmoja, kumbe sikuwahi kuomba na Yesu, nani nimshirikishe? Sasa ndio kosa nilifanya. Nakuja kwenye madhabahu kuomba, nakutana na wamama wanaambia hatukujua mchungaji, kumbe naona majanga, una matatizo Nikabala. Kumbe yule jamaa naye ameshindwa kutunza Yesu wangu, ameshindwa kutunza vitu vya msingi vile, mbona ametoa siri za jeshi tena? Nikaanza kujiona mdogo. Mchana hivi natoka na pastor, tunakuombea, una mapito mazito, Mungu yuko na wewe. Nikasema Mungu wangu, hapa sina pa kujificha, nihame kanisa niende wapi? Mungu ananiambia hamna kuhama, ni ujinga, au kuniomba nikuelekeze kwa mtu. Naongea kuambatana, lakini kuna mtu, kuna rafiki Mungu anakupa, roho yake inaambatana, la kwako ni la kwake. Anasema hili nakufa nalo, anasema hili nakufa nalo, hili nakufa nalo, simwambii mtu yoyote, hili ni la kwangu, niachilie. Nalibeba kama la kwangu mwenyewe, nalibeba kama la baba mzazi, nalibeba kama la mama mzazi. Wako wapi wale wa mama watakaoshikana, watakaoambatana? Wako wapi wale vijana watakaoambatana? Wako wapi wakaka? Wako wapi tena washirika wa madhabahu watakaoambatana kama zamani za mitume, kama zamani za wazee wa imani? Wako wapi leo? Yesu akaniambia wako wachache tena wanakuweza kuambatana. Mimi nakuita leo, bado liko tumaini. Yesu bado ana watu jamani, haleluya. Hali ya kuonesha upendo sana. Yonathani akampenda huyo jamaa kama roho yake, kama roho yake. Wanandoa na nyie mnaponea humo. Mathayo 19 mstari wa 5. Oh, aliounganisha Mungu na 6 na kuendelea kule, wanadamu siunganishe, watakuwa mwili mmoja. Sio mnasikia ile? No, tambatana, atako. Sema maandiko ya ndoa hayo mnayajua hayo. Ndio maana silisome. Hilo hapo. Unaona? Naye ataambatana. Sikuna neno hapo eh? Ataambatana kwenye ndoa, mnafahamu. Sihubiri ndoa leo, tuache hizo habari. Haleluya. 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 Haya. Lakini unaweza kwenda kwenye Matendo. Nimesema Matendo 4:29 hadi 37. Hiyo ndio shamba darasa la kanisa la leo, kanisa la Matendo ya Mitume. Wakapendana, wakaweka vitu vyao, wakala kwa pamoja. Ndio unaona sura ya 4 inaisha kwa Barnabas, sio baba mtoka mbali, Barnabas. Barnabas anauza vitu vyake, anaweka kwenye miguu ya mitume. Jamaa mmoja mjinga kweli, hajajaa roho vizuri, hajui maana ya kuambatana, naye anafanya vituko vituko na mke wake Anania na Safira, sura ya 5, wanauza huko, wanaibaiba, wanaweka tena, hawajui maana ya kuambatana, hawaelewi, baadaye wanakufa. Kuna gharama, kitu kikubwa sana, nitaongea baadaye. Kwa hiyo kuna namna hiyo. Nimewapa tafsiri ngapi? Sisi zinatosha kwa leo. Nimewapa angalau ngapi? Angalau ngapi? Haya, tumalize ya mwisho. Kuambatana ni ishara ya kuonesha uaminifu katika mapatano. It is just the sign. Ni ishara ya kuonesha uaminifu katika mapatano.
Mnapatana, ndio nasikia Yesu anawaambia, yale ni maombi ya mapatano. Anawaambia wawili wenu watatu wakikubaliana katika jambo lolote, na wakiwepo wawili watatu kwa jina langu, nami nitakuwa katikati yao. Mnapoambatana, mnapoweka uaminifu katika mapatano yenu. Nimesema ni hali, ni ishara ya kuonesha uaminifu katika mapatano. Mathayo 18 mstari wa 19 na wa 20. Mathayo 18 19 na 20. Anasema wawili wenu watatu wenu wakikubaliana, wakipatana, tena na wakipatana kwa jambo hilo, na mimi nitakuwa katikati yao. Wakipatana. Jamani, haleluya, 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 haleluya. Acha niweke sasa tafsiri hapa. Nitoe kielelezo sasa. Nitoe kielelezo sasa. Naomba, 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 naomba watu wawili sasa. Naomba watu wawili. Si wameona hizi? Naomba watu watatu basi. Wewe mchungaji tulia, nataka vijana. Nataka vijana kabisa. Kevi, asante. Asante wewe kamanda wangu, shika hapa. Shuka hapo kidogo. Waoneshe hizo karatasi. Waoneshe hizo karatasi. Asante. Haya Kevi. Wala usijali kamanda wangu, na wewe utapata. Na wewe shika hii. Ya watu hiyo. Ya mama Gaspeta pale atakamrudishia. Haya, mmeona eh? Mmeona maana ya kuambatana, kung'ang'ania. Baba, fungua gundi sasa. Fungua gundi. Oh, si tunapatana familia. Nitaongea sasa wakati wanaweka mfano huu hapa. Nasikia Roho Mtakatifu ananipeleka kusema fungua hiyo, alafu ziweke chini, ibakie hivi Yesu kwa Yesu, ziunganishe Yesu kwa Yesu. Zipake hapa hivi. Alafu hao jamaa wataziachanisha, kila mtu achukue ya kwake. Nisikilize. Mambo mengi hayatokei leo. Zipake gundi alafu wataziunganisha. Itapakwa moja eh? Moja itatosha, alafu wataziunganisha zikae, alafu kila mtu atachukua ya kwake. Familia nyingi sana za Kiafrika tunapata shida, vitu vyetu haviendi sana sisi. Mambo yetu hata ya kiroho yanakuwa magumu magumu sana, ya kiuchumi magumu magumu sana, kihuduma magumu magumu sana. Kwa sababu nini? Hatuambatani sana. Angalia familia zetu. Ngoja nikuulize mfano, wakati tunaweka kielelezo kikae sawa. Nikuulize, lini kwenye familia, acha ukoo. Ukoo ni mkubwa, achana na ukoo. Tutaendelea kuombea, ukoo ni mkubwa. Mmezaliwa watatu, mmezaliwa wanne, lini mlikaa? Tena bahati nzuri kuna wengine wako Dar es Salaam hapa. Lini mnakaaga pamoja? Lini mlikaa pamoja na watoto? Haya, watoto wa Jacqueline, watoto wa Immaculata na watoto wa Joseph, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Lini mlikaa pamoja mkala chakula, mkagonga kidogo, jamani cheers, alafu kaka napigaga simu zangu upokei, na we naombaga vocha utumi. Tuache roho mbaya ndugu zangu. Mnasodoana kidogo pale, mnakumbatiana, mnalia, sisi ndo tumeachwa na mama wakati tulikuwa wadogo. Mnakumbatiana, Yesu ametushika hadi leo, wadogo zangu tupendane. Mnakumbatiana, mnapeana pale kidogo, mnaondoka. Watoto wenu wamejuana. Lini mnakaa Dar es Salaam hapa? Hamna muda huo, unaona hamna muda, lakini mnakuwa mnashikamana, mnakumbatiana wakati wa matatizo. Mara nyingi Dar es Salaam mkikutana au tukikutana, kuna send off, kuna mahali inatolewa, kuna mgonjwa amezidiwa anataka kufa, kuna msiba nataka kusafirisha, mnaanza kushikana mashati, nani atatoa 500,000, nani atatafuta gari hapa, nani atafanya hiki, nani atashughulikia mochwari. Yani mnaanza kuambatana wakati wa mateso, mnaanza kushikamana wakati wa shida. Oh, nisikilize, kanisa la Matendo ya Mitume. Oh, Yesu hakuliacha namna hiyo. Yesu aliacha kanisa akawaambia, nendeni mkakae, mtajazwa Roho wa Baba na mtakuwa kitu kimoja, mtakula pamoja, mtashikamana na dunia itauona utukufu. Nitajifunua, nitafanya ishara, nitafanya makubwa. Leo watu muone Bwana kuanzia kwenye madhabahu hadi kwenye majumba yetu. Na uliye mshirika hapa, acha nikuulize swala hili. Unawajua washirika wangapi kwa majina yao? Unawajua 10, alafu unawajua nyumbani kwao. Mwaka huu kabla hujaisha ulipata angalau wasaa, hata wasaa wale wa kwako wa karibu wa moyoni, wale 10 wa moyoni uliwahi kuwatembelea ukawaambia sina chochote, nimepita kwa ajili ya hali. Wangapi umewahi kufanya hilo zoezi kabla mwaka hujaisha? Tukupigie makofi, tumwambie Yesu, watu bado unasaza, kuna kanisa bado umeliacha duniani. Wako wapi hapa Ambao kwao wana vikao vya familia, kwao wana vikao, utakuja kuona kuna mpasuko, watu wanashikana mikono wakiwa wanakuja tu hapa kanisani, wakirudi kila mtu yuko busy, na utashangaa nyumba moja hawana ibada za pamoja usiku, utashangaa hujawahi kuona. Wanaamka kila mtu na njia yake, lakini wote ni walokole, wote washirika wa madhabahu, wote wamejazwa Roho Mtakatifu. Nini kinatokea? Nitaongea pointi namba 2. Hii ilikuwa naweka utangulizi. Kama kuna kitu shetani hataki ni kuona kanisa linaambatana. Kama kuna kitu shetani hataki ni kuona ndoa yako inaambatana. Kama kuna kitu shetani hataki ni kuona kama familia mnashikana, kama ukoo mnaambatana. Na ndio utashangaa ukoo wenu mna watu wakubwa wenye hela, hakuna vitu vya maendeleo vya pamoja. Kuna watu wana familia maisha yao maduni duni, wanashikana wanafanya mambo makubwa. Nini kinatokea leo? Tutaenda kumwambia Roho Mtakatifu turudishie umoja. Zichana hizo, kila mtu achukue yake. Kevi, kila mtu achukue yake, msintanie. Kila mtu achukue yake. Haikushika vizuri. Hakikisha inakaa vile vile. Yesu inatoka. Mbona unaharibu? Ili gandamana, ili shikamana, walioambatana. Ukiwaachanisha Kevi, unaitwa nani? Kevi na Christopher hapa, Kevi na Christopher, ukiwaachanisha unaona majeraha, unaona maumivu. Unasema umenitoa kwenye madhabahu, umenipa maumivu, umeniachisha kuimba kwaya, ni maumivu. Tulishaambatana, tulishashikana kwenye madhabahu. Umenitoa kwenye uzoni yangu pale, umeniumiza sana, umenitoa kwenye ushemasi, umeniumiza Kevin, siwezi kukaa bila. Ndio Mungu alivyotuumba. Asanteni, asanteni. Abaki mmoja, abaki mmoja. Nyie nendeni wawili, nibaki na kamanda wangu hapa, nibaki na kamanda wangu hapa. Sasa shika rafiki yangu, shika hivi, una nguvu kama zangu. Unaweza usije bouncer. Unaweza hivyo. Umevishika? Onesha kule. Vivunje. Vivunje, sikivunje kimoja, vivunje hivyo. Vunja. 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 Amepambana, vunja. Safi, vunja. Vunja. Haya, asante. Vunja hivyo. Vunja. Vunja baba wewe. Wewe sio bouncer, Kevi rudi hapa. Kevi rudi. Na vunja, komaa baba. Komaa sasa we baba. Kevi umeshiba shiba kidogo na wewe. Kevi umeshiba shiba, mpe naye ajali. Vunja katika jina. Vunja Kevi. Komaa mwanangu. Komaa. Komaa mwanangu. Komaa wewe. Wewe utakufa wezi. Hii inaitwa kuambatana. Tukiambatana hawawezi kutuvunja. Kama ni madhabahu, asanteni, hawawezi kuibomoa, hawawezi. Wachawi, ndio Yesu anasema nitalijenga kanisa juu ya umoja wao, hata malango ya kuzimu haitaliweza. Kanisa lililoshikana, wachawi hawaliwezi, wanga hawaliwezi, visa vizabina, wambea hawaliwezi. Familia iliyoshikamana, wachawi hawawezi, mizimu hawawezi. Marafiki wa kweli walioambatana hawavunjwi. Jamani, haleluya, haleluya. Hawezi kutuvunja, hawawezi kutuvunja. Lakini ukiwa mmoja, Christopher njoo, ukiwa mmoja, ukiwa mbinafsi, vunja vunja hawa wanandoa hao, pasua pasua wanandoa hao. Unaona wanandoa hao, kila mtu na maisha yake. Cheki walivyofanywa, angalia wanandoa hao, angalia wanasiasa walivyofanywa hao, angalia double double K walivyofanywa hao, angalia kanisa lilivyofanywa. Tukisipoambatana, na ndio maana huwezi kuona utukufu. Hii ni aibu, hii ni fedhea. Lakini Kevi ameshindwa kuvunja na kamanda wangu. Maana yake unaona utukufu, unaona uimara, asante, unaona nguvu, unaona ulinzi, unaona umoja. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Unataka ndoa yako iwe kama hiyo? Leo mwambie Baba, nipe viwango vya kuambatana. Unataka uswaiba wenu uwe kama hiyo? Mwambie Baba, leo nipe kuambatana. Jamani, haleluya!
Ndio maana Yesu nasikia naomba kwa mzigo, Baba wawe na umoja kama mimi na wewe. Maana yake kama mimi shetani ameshindwa kutuvunja, ukiwapa umoja kama hivi, Kevi ama pambana mwanangu mpaka anataka kufa. Uwezi. Vile vijiti vimeshikana, karatasi imeshikana, ukitoa unaichana chana. Niongee kwa uchache. Kuna kanuni hata nisipofika kwenye matokeo, shida si kuambatana. Kuna kanuni kama tano leo, hata nikiongea tatu zitatusaidia. Kuna kanuni za kuambatana. Unataka matokeo? Maana hapo kuna watu wameniuliza, mchungaji, tunaanza upya. Leo nakwambia Mungu atashusha utukufu wa ajabu sana. Kuna ndoa zitapona leo. Kuambatana kuna kanuni. Wanafundisha kidogo kwa wanandoa. Babangu Profesa Arwani ule Mwenisongole alinipa heshima kufungisha ndoa ya vijana pale. Nikawa nawaambia wale vijana, wale watoto wadogo tu, nikawa nawaambia wanangu, mtafika mbali mkiambatana kama hilo neno la Biblia, hakuna mtu atawavunja, mtauona utukufu wa Mungu. Wakawa hawanielewi, wakawa hawanielewi. Naomba unisikilize ninapoongea hizi kanuni, ziweke kwenye matendo. Yaliyowashinda bibi zetu na babu zetu, sisi tunayaweza kwa jina la Yesu aliye hai. Haitavunjika ndoa yako. Yesu akanambia, na leo ni siku, kama umekuja leo na familia, tutaomba kifamilia familia sana leo. Utashika kama una mdogo wako na watoto, tutakifamilia familia tu leo. Natamani tuombe kifamilia familia.